Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Mungu ametupa neema na leo tunataka tujifunze kitu kitakachokusaidia. Leo tuna topic inasema hivi kwamba mahusiano na Mungu wako yadumishe kwa mbinu hizi saba. Mahusiano yako na Mungu yadumishe kwa njia hizi saba. Maandiko yanasemaje? Yesu anasema kwamba ukinipenda mimi utaishika amri yangu, na mimi nitakuja na Baba yangu tuweke makazi ndani yako. Lakini pia maandiko yanasema, ukisoma kitabu kile cha Yohana 6 mstari wa 63 anakuambia kwamba mwili haufai kitu, bali roho ndiyo itiayo uzima. Akasema maneno yangu haya ni roho tena ni uzima. Sasa lazima tufikie hatua tujue kwamba Yesu ni mzima na ni uzima, na yeye ndo nuru na taa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana 1:1 mpaka 5 anakuambia ndani ya hilo neno ndimo ulimokuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na hiyo nuru ya ng'ara gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo Mungu au Yesu unayemtafuta yupo, anapatikana kwenye neno. Ndio maana maandiko matakatifu wa Ibrania 11:1 anakuambia imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Waibrania 11:1 anakuambia imani ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana. Lakini anakwambia Waibrania 11:6 anakwambiaje? Imani inakuja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo linapatikana kwenye maandiko, lakini pia anakwambia pasipo imani hauwezi ukampendeza Mungu, kwa sababu pasipo neno lake hauwezi ukampendeza Mungu. Sasa kuna watu wengi hatuna muda wa kufuatilia mafundisho, hatuna muda wa kusoma Biblia, hatuna muda wa kutembea katika maombi yanayoendana na neno lake. Sasa hayo yote ina maana unajikuta ni rahisi sana kumpa adui nguvu, kwa sababu hauzingatii misingi ya neno lake, misingi ya imani, misingi ya sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Sasa mahusiano yako na Mungu yadumisha kwa kufanya haya mambo saba. Cha kwanza, tamka maneno haya kila siku ya Mungu. Tamka maneno haya kila siku ya Mungu kwenye maisha yako. Cha kwanza, sema Mungu au Baba yangu kipenzi, nakupenda sana. Sema Bwana wangu Yesu Kristo, nakuhitaji kuliko kitu chochote kwenye maisha yangu, maana wewe ni Mungu wa dunia nzima, kipenzi cha moyo wangu. Mwambie Roho Mtakatifu, rafiki yangu, nisaidie, nakupenda. Wewe ni kila kitu, niongoze, nifundishe, nielekeze kumuhusu Bwana wangu Yesu Kristo. Ninamtamani sana na muhitaji. Maneno hayo kila siku ukiyatamka, njia za maisha yako zitaanza kufunguka. Anza kutamka maneno kama haya ukiamka asubuhi, kabla ya kuzungumza hata mke wako, watoto wako, familia yako au mtu yeyote, hata kabla ya kujisemea chochote, tamka, mwambie Mungu shikamoo, nakupenda sana. Mwambie Yesu shikamoo, nakupenda sana. Mwambie Roho Mtakatifu, rafiki yangu, shikamoo, nakupenda sana. Malaika nawapenda sana, shikamoo. Kwa hiyo mazingira hayo yataweza kukusaidia ili uweze kuona mambo makubwa. Lakini malaika wasalimie kwa jina la Yesu. Malaika si viumbe ambavyo utawaomba moja kwa moja, pana. Unawasalimia lakini kwa jina la Yesu. Maana Yesu ndiye mkono wake wa kuume una nyota saba, na jeshi la malaika lote mbinguni linamsujudia yeye, lakini pia na wazee 24 na wenye uhai wanne. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kuzingatia na ukifanye kwa imani na kwa jina la Yesu Kristo, neno lake ulisome na kulitafakari kila siku. Soma neno lake na kulitafakari. Hata kwa kusoma kifungu kimoja, rafiki yangu, usiache siku ipite bila kugusa Biblia, bila kusoma neno au bila kutamka neno lake. Kwa sababu maandiko yanasema, kusoma kitabu cha Mathayo ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 14, maandiko yanasema mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Hapo na neno hilo lilimshinda Ibilisi. Lakini pia Waefeso 6 mstari ule wa 10 mpaka 20 anakueleza wazi wazi kwamba neno lake ni upanga unaokata kuwili. Lakini pia ukisoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo wa kwanza, tunaona ndani ya kinywa chake, yani ulimi wake, maneno yake ni upanga unaokata kuwili. Ndio maana Yesu aliposema toka, pepo linaharibika. Ndio maana alipokuwa anamwambia maiti njoo, maiti anatoka Kaburini kama Lazaro alivyofanya. Maiti alipokuwa anamwambia inuka na kuambia inuka, alikuwa anainuka, na kuambia pona au takasika, alikuwa watu wanatakasika, kwa sababu ulimi wake ulikuwa upo kama upanga. Unachokitamka unaamuru, sio ombi. Ndio maana hata Mafarisayo walikuwa wanashangaa, mbona huyu mtu anafundisha kama mtu mwenye amri, sio kama Mafarisayo na waandishi, kwa sababu yeye ni mfalme na ni Bwana wa dunia nzima. Lakini cha tatu, ishi maisha masafi na acha dhambi. Maisha ya dhambi yatakutenga na uwepo wa Mungu, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Maana yeyote anayetenda dhambi anapoteza utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ameweka neema ya kuomba msamaha. Kama leo umezini, umeiba, umesema uongo, hujasamehe, omba rehema dakika hii, kwa sababu hujui baadaye atakayotokea. Sisi ni kama majani ya kondeni, leo tupo, kesho tunaweza kuyanyauka, au baadaye tunaweza tukatwe tutupwe motoni. Sasa unachotakiwa muda wowote, saa yoyote, uwe umevaa silaha za mbinguni, kutokubali kuja kuumia. Muda wowote, saa yoyote, kuwa ni mtu wa kuomba rehema na kuomba msaada wa Yesu Kristo. Lakini kitu cha nne, saidia yatima na wajane. Dini safi isiyo na taka ni kusaidia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Ukisoma kile kitabu cha Yakobo 1:27, lakini pia ukisoma kile kitabu cha Isaya 1:1 mpaka 19. Lakini pia tano, omba, kesha na funga kila siku. Hebu angalia, wamepanda mlimani kuomba Yesu na wanafunzi wake. Yesu akawaambiaje? Petro, hamjawahi kukesha na mimi, hamjaweza kukesha na mimi hata lisani moja. Akawaambia, ombeni na kukesha msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo kumbe tunapokesha kwa kuomba tunaepuka majaribu ya shetani, labda roho za zinaa, roho za tamaa, roho za uongo, roho za wivu, kwa hiyo roho zote chafu za zinaa, za ushoga, za usaganaji, hizo zote utaweza kuziepuka unapoanza kuwa ni mtu wa kupenda kuomba usiku, kuanzia hata saa 6 au saa 9 za usiku mpaka saa 11 au saa 12, unaomba, unakesha kwa kuomba. Hiyo itakusaidia kuharibu kila roho na tamaa zote, maana hapo usiku ndo shetani huwa anapanda giza. Ndio maana maandiko yanasema walipolala adui alikuja akapanda magugu kwenye ngano. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba shetani anaroga usiku. Kwa hiyo usiku ukianza kujifunza kuomba usiku, ndugu, hakuna wachawi, hakuna waganga, hakuna washirikina, hakuna watu wa giza watakao kuweza maisha yako yote. Lakini pia kitu cha sita, tembea na imani, sio hofu. Watu wengi hapa duniani hatujui wa kuogopa ni Mungu pekee, lakini ukimwogopa shetani umempa nafasi ya kukua. Ukimwogopa mchawi na mganga umempa nafasi ya kukua. Ukimwogopa mtu wa giza, ndugu yangu, atakuangusha kama maembe mabovu, lakini usipomwogopa atadondoka kama embe bovu kwenye maisha yako. Kumbuka hapa duniani umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Kwa hiyo acha hofu, acha mashaka, usiwaogope hata kama silaha zije juu yako, hata kama watu wakutishie, hata kama watu unahisi kama wanataka kukua, hawakuwezi, kwa sababu Yesu na jeshi la mbinguni lililopo lina nguvu kuliko wao. Nakwambia hivyo kwa sababu gani? Kusoma kitabu cha Luka 10:19 nakwambia amekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu Ibilisi. Lakini kitabu cha Mathayo 10:8 anakwambia amekupa mamlaka ya kupoza wagonjwa, kufufua wafu, kutakasa wenye ukoma na kukemea pepo na kuharibu nguvu zote za yule mwovu, hata ukila kitu cha kufisha usife. Lakini ukisoma kitabu cha Marko sura ya 16:17 anakwambia yeyote atakayeniamini mimi, ina maana atafanya haya, ataweka mikono juu ya wagonjwa, atanena kwa lugha mpya, hata kila kitu cha kufisha hatakufisha, atakemea pepo na ataweza kunena kwa lugha mpya. Kwa hayo yote ni mambo ambayo umepewa. Kwa hiyo usiwe na hofu, usiwe na mashaka, we acha kuogopa, wewe amini tu. Lakini cha saba na cha mwisho, samehe na ombea maadui zako. Samehe na ombea maadui zako. Narudia tena, samehe na waombee maadui na wanaokuudhi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukiwabariki watu unabarikiwa, usipowabariki unalaniwa. Maandiko yanasema hivi kwamba kila mmoja atavuna alichokipanda. Ukipanda njegere usitegemee kuvuna biringanya. Nataka nikwambie hii kwa sababu gani? Kusoma kile kitabu cha Cha Mathayo 6 mstari ule wa 6, amini wa 14 mpaka 15, anakuambia msipowasamehe wao makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni na nyinyi atawasamehe ninyi makosa yenu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 44 anakuambia wapende na kuwaombea maadui zako. Lakini pia ukisoma kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 37 hadi 38 na 36 anakuambia wapende maadui, waombee maadui na kuwabariki maadui. Usihukumu usije ukahukumiwa, bariki nawe utabarikiwa. Usilaani usije ukalaaniwa, lakini achilia na wewe utaachiliwa. Samehe ili na wewe usamehewe. Kwa hiyo Mungu ni Mungu mwenye msamaha, maana akasemaje? Mimi nawanyeshea mvua wenye haki na wasio haki, mimi nawapa jua waovu na wema, mimi nawanyenye na wabariki hata wasio na shukurani. Sasa kama Mungu anafanya hayo, kwa nini wewe usifanye? Maana amesema ukifanya hayo utapata thawabu, utakuwa mkamilifu mbele za Mungu, na Mungu atakufanya sasa maadui zako waanguke mbele zako, muda mwingine na kukupatanisha nao. Mungu wa mbinguni anakupenda, anahitaji ujue kanuni zake, utembee kwenye kanuni zake, ndipo ufanikiwe hapa duniani. Usikubali kila siku kufundishwa kuwaombea mabaya maadui, kuwalaani maadui au kuambia wafe. Utakufa wewe. Ukiwalaani utalaaniwa wewe. Usipowabariki hautobarikiwa, ukiwabariki unabarikiwa. Usipowaombea hutoombewa, ukiwaombea Yesu mwenyewe atakuombea. Maisha yako hapa duniani, usitembee na hisia zako, tembea na neno la Kristo. Soma vitabu vya Injili, Mathayo, Marko, Luka na Yohana, ndipo utajua Yesu anataka nini. Alafu hapo ndipo utajua injili hii iliyopo sio injili ile ya zamani. Ile ya zamani iligongelewa msalabani, maana hilo Torati baada ya kuondoka Musa, Yesu akaingia. Yesu ndo mfalme wa wafalme. Kwa hiyo fata mafundisho ya Yesu, sio mafundisho ya Musa, usije ukateketea na kuangamia hapa duniani. Naitwa Apostle, I love you. Na kufundisha haya, inawezekana hutofundishwa popote pale, lakini yazingatie maisha yako yote, yatakuwa ni nuru maisha yako yote. I love you. Jesus loves you. Holy Spirit loves you. My Father, my Maker, my everything loves you so much. Na wapenda pia, lakini kwa jina la Yesu. Thank you for watching.